Mida saa 11 kasoro. Kwa sababu mimi sikulala hapa siku hiyo. Kuna familia, kuna nyumba yangu iko huko, kwa hiyo nikawa nimeenda kule.
Na Maria hapa alikuwa anakaa na wazazi au wazazi wanakaa mnakaa sehemu moja?
Maria anakaa na mzazi baba. Sisi mimi hapa na watoto wengine tukawa tumehamia kule kuna shamba. Kwa sababu baba hapa ikawa ni karibu na chuo wakati anasoma. Kwa hiyo ikabidi wabaki yeye na baba.
Na kwa ulivyosimulia anasema siku ya tukio ilikuwaje?
Siku ya tukio, yani Maria kama kawaida yake alikuwa ametoka kazini, akarudi hapa, anarudi jioni mida saa 12, saa 1. Akaongea na majirani kama kawaida yake ni mcheshi. Ikafika muda wa kulala wakalala. Kwa hiyo dhuruba imetokea yani usiku wa manane.
Na unaposema labda kuna kitu alikataa, labda walimuomba akakataa kutoa, au ilikuwaje mpaka wakamfanyia hujuma?
Yani kwa majirani sasa, kwa sababu mimi sikuwepo, lakini wanasema kwamba huyu walipovunja mlango wakawa wameingia ndani. Walipoingia ndani yule pale kitendo cha sababu wanavunja kwa nguvu, yule alikuwa amelala. Kwa hiyo ina maana yule alipiga wezi. Walipoingia ndani hawakumzuru, wakamwambia atoe simu na hela. Simu wakachukua. Kwa hiyo wakati anataka kutoka sasa, wale wametoka nje, akawa ameshamjua mmoja pale, akasema he, nishakujua, ndo wakarudi kummalizia. Nimemsomesha, nimehangaika naye bila mkopo wala nini. Mwanangu yani anakuja kupata neema. Mwisho wa mwezi ananiambia mama, tukutumie shilingi ngapi? Hewe.
Kwa hiki ambacho kimetokea sasa, unadhani serikali ifanye nini?
Ili kwa kweli serikali, hivi polisi wapo kweli Tanzania hii? Kweli watu wanafanya hivi? Usalama wa taifa uko wapi? Nchi ina wanajeshi jamani, kwa watu yani kuna vita. Hii si vita hii. Hii ni vita, hata nyie mkiangalia ni vita hiyo. Kwa kweli serikali hii jambo ilikomeshe kabisa na isitokee tena Tanzania jamani.
Pole sana.
Mazishi ni Jumamosi.
Anazikwa hapa hapa au mnasafirisha?
Anazikwa hapa hapa Mwenge.
Sawa, pole sana.
Asante. Ni mzazi wa Maria Pasco Baso ambaye amepata madhila haya.